Muungano wa Tanzania imepata suluhu tena.
Unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala?
Rais.
Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting. Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo
Alafu jo umecheki mama ameshinda
wanaogopaga sana wasanii.
Yeah, manze 98%, 90, 97.77 na huko, so ni 98.
97 ni 98, point 98% you guys. So that means opposition walipata 3%, 2%.
She was si opposition, si the real opposition, ni wale opponents tulisema wamewekwa tu hapo, isikuwe yako peke yake. 'Cause hata ukiangalia most likely hawa wasee tu ni watu wake.
Semekana yako peke yake.
Yamboe ingia hapo na kachama kako hapo, jifanye tu uko kwa race. Of course kuna
Hizi ni za kuoneshana ati kuna democracy lakini hakuna.
kuonyeshana exactly.
Zee umecheki hata amepokea certificate hapo. So hata nashindwa what's next?
Tume huru.
Unafikiriaje? Wewe umeichukua.
Umesikia hiyo speech yake akisema mimi kama commander. There's something amesema to show like she's yeye ndo kusema.
She's ah.
Yeah, amepiga alafu akasema kitu like mimi ndio kusema or something like that.
Oh, hii ya leo.
Yeah.
Shit.
So I talked about it.
Oh, by the way amebonga.
No, nothing against women, but if a woman is in power, waga akonako like ana feel kama wasaa mheshimu, so ana end up kuwa a bit harsh 'cause anajua akikuwa soft, the fact that she's a woman, watu wanaweza
Nizaanza mchezo hapo around.
disrespect ama that as in the picture ni wao feel kama waheshimiwi, so lazima akaze buti sana, akuwe hard ndo msijaribu kuingiza mchezo wa viumbe majirani huko.
Na hard on them mbaya sana. Lakini nini wameenda jirani wameenda leo ni siku the fourth day.
Siku nne ya siku ya nne.
Mazi penye msee ataenda kudozi.
Hizo ni quarters, hizo ni quarter finals.
Alafu sasa imagine Tulianza nikiwa hapa. After 5 days nitakuwa wapi? Tunaenda tu tunaenda tu.
Wasio wameenda na sijui what's about this hawa wabongo na hizi gas.
Sasa tuseme turudi, tupeni mabasi.
Hai manzo wamezibeba.
Oh, by the way na gas wamebeba.
Hey, gas wamebeba, but
Almost naona za red, za blue. Wakiona tu gas.
nimecheki most of hizi vitu wanaharibu napata ni za hawa watu wa government, so wanajua wana target kama hizo mabasi umesikia wanaharibu, wanachoma mabasi.
So ndo na
Ziko mtoto wa Samia ndio ya mwenye kuzileta.
By the way na hizo mashop manini.
So they know anyway what they are doing 'cause hawezi kuwa wanaharibu tu mali ya wenzao ama ya watu wa kawaida.
But nini, but gas
So wana target anything owned by someone in the government ama wa hiyo chama.
mse analamba serikali. But hizo gas wanazipenda.
Hawasi.
Hata nimeshindwa ile rate watu wanabeba hizo gas.
Wewe wanapenda. Sijui kuna mtu anajiwekea stock ya sijui miaka ngapi.
Ama kuna mtu anafungua biz, anajua hii nafungua biz na stock.
Nisema ikiisha hakuna kurefill, unatupa tu hiyo mtungi, unachukua ingine.
Zi unatupa mtungi. Wazee unaweza lakini the danger ni sijaitumia gas, tuseme sijaitumia gas.
Yeah.
Nimekuja na gas.
Yeah.
So what's next? Saa jiko pia jiko saa ni kujua leo niko na gas jiko. Kesho tukitokea tu hivi tunaingia super Quickmart na gas.
Sasa hapo ndo wanapika githeri na nini? Yeah, wanapika githeri na gas.
Kejo wasee wachunge chunge.
Gesi.
Alafu Diamond pia kadelete mapost zake na mama. Pia anakacheki wasanii kadhaa pia kama Harmonize ametokea anasema poleni jo. Juu wote sijui mbona walikuwa naimba mama.
Yeah.
Maybe singesonga tu kando.
But since time wa Magufuli anaitwaje Harmonize ama anaitwaje huyu alikuwa Kajala who sing.
Si ni Harmonize. Si alitolea pia Magufuli ngoma.
So I feel yeye amekuwa kwa hiyo chama for the longest. I nasema huyo alikuwa tu busy, alikuwa shughuli 'cause alilipwa, sio?
That's the other thing.
Ama ilikuwa ya kumsifia ama alilipwa, sio?
Lazima analipwa. Juu nimecheki mse fulani nilikuwa nacheki wakiwa na Diamond mostly.
Yeah.
Juu anasema wasanii wengi wa TZ ni waoga. So na ku on the safer side na side uko sure utapata ka kitu na biz zako zitakuwa interfered. Ingia chama yenye ina rule.
Unaingia, oh.
So naingia CCM. Lakini saizi Diamond umekaa kamenuka ukadrop picha zetu zote na nini vitoi kuhusika na sisi. Kukirudi fiti, urudi tunakwambia Wasafi tuwafunga sasa.
Yeah. But vile vile
Wasafi buda tunakumaliza. Jenyewe hapo mama niko sure saa hizi tu na note to Diamond, Harmonize, nani?
Simba kafuta picha zangu na yeye.
Jua man jo mama hapo
Atawakalia msee.
lazima atawakalia.
Constitution yao inasemaje?
Kuhusu hiyo presidential nini? Hii iko disputed, hawezi dispute. Lakini sasa maybe wasiporudi,
No, it's not about disputing, like for how long, how many terms you can run. Kenya ni term mbili tu alafu unaondokea.
ai, sidhani kuna limit.
Hiyo yao tume huru eh?
Sijaisikia mtu yote akiongea kuhusu nini limit.
Haina, okay.
But then sijaisikia anyone akiongea. Maybe haina
Yeah, but they kuna sheria fani fani sana. Nimecheki pia Larry akiulizwa mbona kwenda kucover hiyo, akasema huko one before you cover hizo nini lazima upewe permit, na sasa hawawezi kupatia, serikali haiwezi kupatia permit to expose whatever, yeah, it's going on there.
permit. Whatever is going on.
Na akijaribu bila permit, yeah, anaweza ingia na visa ya tourist, but akijaribu ku hear whatever is happening without the permit, then atakuwa na violate sheria na wanaweza mfunga.
Shit.
Actually amesema, you know what they do with the people they don't like. So yeah, wanafinya.
Si kama hii yetu ya mtaa unashtukia ngao katikati ya town.
Hey, Larry akisikia fununu kesho kuna demo Nairobi.
Tunasema ya CNN. Wanaba ni flight gani KLM? KLM wamekwama Qatar Airways. But then ni quick fast.
Quick fast.
So by the way pia
Yeah, yenyewe we can say Kenya tuna enjoy democracy sana.
yeah, ile chakave hizo vitu. Wakikaa msi tunawaambia zia watu wajadedi. By the way TZ opposition anasema almost 700 people wamemadwa.
By the way hatujaona isipokuwa hao kidogo wamepigwa hapa kwa boda.
Gagava. Yeah.
Ni wa Kenya actually.
Actually, sasa ndani ya TZ wanasema 700.
Wana shoot.
Zile vida nimechekicheki, yes, kuna ile yenye unacheki msee wanasema amemadwa, amemwekea flag ya TZ, ingine wanakimbiza mtu hosi ameshutiwa tumbo, but ile watu wengi same place ama msee, yes, huyu wamemada watu watatu hapa haijaonekana. So hii ni namba za opposition juu gava inasema I think watu kama 30 by now, opposition inasema 700.
Of course gava itaficha. Hawezi sema, yeah.
Lazima ijaribu kuficha wasichome.
Same tu na mtaa vile alisema. Even today ukiuliza anyone kwa government ni wasee wangapi walimadwa, atasema 7.
Watu kidogo sana, watu kidogo sana.
Uliza CS.
But then talking of Kenya hapo border wamenuka juu wanasema makara wa TZ wanashoot side ya Kenya na wanarusha pia tear gas side ya Kenya, so wanadai I think wase wawili wakamadwa.
Yeah.
So juu ya traders hapo kuna wa TZ na wa Kenya, so wanadai polisi wajui nini wanawauliza, instead warushe hiyo side ingine wanapiga hii side, so ikakoska commotion hapo.
Yeah.
Tota ndio nasema after hii kushatulia ni zii mama njoo tueleze.
Yeah, lazima atatuambia, otherwise ana create enmity na Wakenya tu for nothing.
Yeah, juu TZ wameshi wakachoma tukuku.
Yeah.
Wameshi kutusumbua kila saa tu ng'ombe. Kuna siku ilikuwa ni ng'ombe, chicks. Wamekuwa kitusukuma tu hapo polepole. Traders kwingine kama bila sijui permit nini, foreigners wakubaliwi ku run some stuff.
Sasa sisi tunaitwa foreigners badala ya tuite majirani.
Hadi tanga foreigners. Na nasikia by the way ati alikuwa na engage na phone call na Ruto na Museveni. Aweza ni do nini?
Wanapanga.
Hapo Ruto anamwambia I know how to handle this.
But acha nikwambie, uliona tweet ilifanywa ni Museveni ama ni kijana yake? Akasema sijaribu kitu kama hiyo. So of course washaingiza njeve, wanajua akatanuka. Sikia hizo ni quarter finals, yeah.
Oh, anasema nini? UG wasijaribu kitu kama hiyo.
Wasijaribu kitu kama hiyo. Juu kuna hiyo story ilikuwa ina circulate tu kama meme, but it's the reality anyway. Akasema hizo zilikuwa quarter finals. Semi zinaenda kupigwa 2026 pale UG, then final
Za TZ UG. Oh.
Ingie Kenya hapo.
2027 pale Nairobi, Kenya.
Oh, ndio ule boy anaambia msijaribu. Mnataka kunitoa dishi kwa mdomo, mimi ndio naenda kuwa president. Baadaye hapo lakini wakatoka wote, msiende tu Kampala. Kila place.
Yeah, yeah, 'cause mkienda one place mtakuwa easily handled, but mkiskata, yeah, wenye wako Kampala mdeal na Kampala, wenye wako sijui town za Uganda.
Ah, waezi zihandle. Mtakuwa rahisi sana. Ah, waezi wa handle hivyo vyote. Wapi wapi? Hata mimi najua tu Kampala tu. So hapo hivyo Samia walikuwa na kwa phone call na Ruto na Museveni. Kwa hiyo Ruto ndiye alikuwa anaongea sana hapo.
Of course lazima.
Sema nimehandle hizi vitu.
Piga risasi ya mguu.
And at last unaona nini tulimaliza na baba on my side. Sasa niko sure nawaambia mko na do. Hakuna football inaendelea. Ah, mngewapea 1 million 1 million to distract.
So hata maybe anaweza negotiate for handshake, nusu mkate.
Na Tundu. Oh.
But wacha tuone kama ase.
But mimi nafikiria huo mzae hafai kukubali. Si ulikuwa umenifunga, ulikuwa unanifinya.
Yeah, asikubali, asikubali, asikubali.
Acha ibaki.
Cause unajua the moment atakubali, sasa unagandamiza wafuasi wako na wenye wanakuangalia. Unajua as a leader you are the voice of the people. So ukishanunuliwa, yeah, manzi umemaliza wale wasa walikuwa wanakutegemea bana.
Uende. Na watu wote wenye wametokea kwa road ku demonstrate.
Yeah.
What if aseme ana nini, yeye ndio baba wa TZ. I saw there comes a time the country is more important. Aseme ni aje sawa?
If that time comes when the country is more important, then let Samia step aside, step down.
Si wewe uingie handshake.
Yes, wewe uingie.
Juu bado unaweza ingia ikuspoilie next time ikuwe sasa huwezi wa convince anything.
Wewe ukisema hivyo itakuwa from the personal interest. And hii ni just a speech to convince people, to show them you are patriot. Patriot mwenye anapigana mpaka haki inapatikana. Nacheki.
So asienda handshake. Unajua watu wanaweza kuja, watu wanakufa nini, ingie kwa serikali. Ama niseme tuache. Naweza mbia nitaambia waache tuende election tena. Najua mama hawezi kubali juu already nishaona tukaenda ingine ikuwe ni fair.
But mama hawezi kubali.
Utanitoa. Hawezi kubali, yeah. So ni either tufanye handshake ama basi kanuke, mimi nitawaangusha tu.
Mama, yeah.
Yeah. Na nifiche ukweli, naambia makarau ukishutu beba msee, usimuache. Usije ukamwacha nyuma huyo soja. Piga mtu risasi mbebe. So I think acha tuona vile kutaenda. So far since bado hajapisha mama, wamesema tu ni yeye ameshinda hizo elections. Tuona vile kutakuwa kunaenda hapo.
Sasa.
Keep up.